In solidarity with our father, Mheshimiwa Honorable Tuju. Whatever is going through is really rough, being treated in an indignified way, taking into account that human dignity must be respected. And Mheshimiwa, the only mistake that he committed is to follow the legal channel, the litigation concerning this matter. He's been to courts, one after the other, and is not being given a right to fair hearing. In addition to that, his right to appeal, as enshrined in the Constitution, is completely infringed. Mheshimiwa is being unfairly treated in this country like a stranger. This nation itself, Kenya as a country, has a debt of 12.3 trillion Kenya shillings. And with that debt in mind, nobody has mistreated this nation. Nobody has auctioned any asset of this country. Nobody has unfairly treated Kenya as a nation. What has happened that Mheshimiwa's property must be forcefully taken away from him? He has a right to ownership of property as envisaged in our constitution. Whatever the police officers are doing here is complete trespass to his property and breach of his privacy. This place is not an insecure place. You see so many police officers from every police station within Nairobi. Police officers are here. What are they doing here? There are a lot of insecurities in this country that ought to be taken care of. But this is not a problem at all. This is not one of Kenya's problems. But this case is political. This is political witch hunt. This is political persecution. And therefore, we as leaders in this country, and I urge Nairobians and Kenyans to come out in large numbers and defend Mheshimiwa Tuju.
Thank you. Let me just add something to what he has said. Yeah, which is very important.
Kenya inaitwa Okuyu, yaani Kikuyu. Kwa kukaa na kufikiria kutuchagulia William Samoei Ruto ambaye tunaona kazi yake hapa Kenya. Kuna jamaa hapa ameongelea about Mumias. Kusema ukweli, saa kazi. Si ni kweli? Kuna wakulima saa hizi, wewe unaishi hapa utaona aje?
Si ukweli, hatujaona.
Uendi nyumbani tangu kuja hapa na miaka 13.
Uhuru Kenyatta ndiye alifufua Mumias Sugar bwana.
Miaka 13 hujaenda Reserve, utajuaje Mumias?
Wewe Nani amefua Mumias?
So Mr. Speaker, Mumias, nani amefua Mumias? Unaongea Ruto, wewe nyamaza kijana.
Achana nayo, ongea na Pesa ya Mumias imekuliwa na watu wangapi?
Nyamaza kijana, mzee. Niheshimu miaka. Heshimu miaka bwana. So mimi nataka niheshimu Ruto.
Lazima tumuulize maswali.
Ruto amefanya saa hizi Mumias inafanya kazi.
Huyu mtu huyo anaishi anaishi
Uhuru Kenyatta ndiye amerevive Mumias Sugar bwana.
Mumias hakuna kitu. Wewe my friend, my friend, my friend.
2021 nani amekuwa president?
Wakati wa Uhuru Kenyatta hata hakuna mtu alipanda miwa, lakini wakati wa Ruto saa hizi amefufua saa
Unaishi kwa msee.
Huyu mtu anaongea nini?
hizi, kila wakulima wanapanda miwa saa hii. Msiongee vitu yenye naongea. William Samoei Ruto usimuongelee bwana. Wewe.
Yeah.
Wacheni niwaambie ukweli.
Hata William Ruto mwenyewe akiona atacheka, yeye aseme huyu jamaa wangu ni bana.
Kama kuna president saa hii, hii Kenya, hata venye mnasema ati anauza, anauza, anauza.
Ai, mimi
Nataka niwaulize hii Lifeline, ngoja kwanza.
Anauza na kutenga.
Hii Lifeline imeuzwa wakati wa Ruto?
Ameuziwa na nani? Imeuzwa kwa nani?
Na si alikuwa ndani.
Kwani Ruto alikuwa president?
Alikuwa kwa serikali, alikuwa kwa serikali.
Sikuuzwa.
Hii ilipeanwa wakati wa Uhuru Kenyatta huko.
Alikuwa kwa serikali, alikuwa kwa serikali.
Alikuwa kwa serikali.
Alikuwa kwa serikali.
Nyamaza. Akiwa president.
Sawa, akiwa kwa serikali.
Mimi nataka niseme hivi, Ruto awe amefanya, hajafanya, ni two term.
Hajafanya. Toka hapo, toka hapo.
Hakuna one term.
Ruto hata upige kelele, unyambe, utembee uende east,
Toka hapo, toka hapo.
Ni one term.
wait.
One term.
Uite Yesu, uite tu hata Yesu Kristo huko juu mbinguni.
Ni one term.
Akuja akuwe running mate wa Ruto.
Ni one term.
Wewe uliuza sera za watu.
Bwana nyinyi hapa. Saizi ukweli ni kwamba
Uza sera za one term, mheshimiwa.
Hapa Kenya.
hata mimi, hata niwaambie, hata pia mimi nilikuwa natamani wabunge, ngoja kwanza.
Uza sera za one term. Yaani uko na matusi kama president yako.
Nyamaza kwanza. Mimi nilikuwa nataka mniambie mtu mwenye atatoa Ruto. Lakini kwa watu wenye wangetoa Ruto wote ni wezi.
Ongeza na yeye mwenyewe.
Conman wote.
Hata yeye ni mwizi.
Ruto amefanya saa hizi, acha nikwambie mzee.
Yeye ndio kiongozi.
Ruto amefanya saa hizi maisha yetu imekuwa cheap. Maisha yetu ni cheap.
Swali ni kwamba Ruto ni mwizi ama si mwizi?
Wakati wa Uhuru Kenyatta haungepiga ugali kwako, tulikuwa tunalala na uji.
Speaker, time. Time, time, time.
Maliza, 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 Spika, maliza bwana.
Ruto ameleta kuna unga saa hizi, Waluhya tunakula, Kikuyu wanakula, kila mtu anashiba.
Maliza hiyo. Wewe Spika, wewe Spika, unaona mchezo hapa Spika. Spika, unaona mchezo.
Ruto tuta.
Unaona mchezo.
Kwanza kupigia
Maliza, maliza, maliza.
One time.
Wewe nyamaza.
One time.
Sawa.
Kwa sawa?
Kamenje iko poa, Kamenje iko poa.
Atende.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi kama Mkenya mzalendo, kitu ya kwanza nitasema hivi, mandugu zetu wale wanatuambia mambo ya tutam hapa ni kukosa uzalendo ama akili. Kitu moja, nyinyi mtachagua ni gani hamna.
Wana akili. Akili wako nayo ni uzalendo.
Sababu mimi sijasema chenye hawana, wenyewe watachagua. Sababu hatuwezi kuwa na kiongozi mwenye anapata nchi imejengwa.
Mwana akili.
Kenya Pipeline ina generate ushuru kwa nchi, faida kila wakati. Safaricom shares za serikali at least zimekuwa zikigenerate income kwa serikali. Yeye baada ya kuuza viwanda zetu za sukari ametaka kuuza JKIA, tukakataa, kuuzia Adani tukakataa. Sasa ameamulia auze shares za Safaricom, ameamua auze Kenya Pipeline.
Nadanganyia shali.
Na hata ndugu yangu wewe mwenye unaimba hapa two term, baada ya hizi vitu zote kuisha, sababu yeye ameamua ni auze kila kitu, ni wewe utauzwa next.
Iko sawa.
Tujipange, tukatae uongozi mbaya. Nchi inaheshimika na vitu tuko nazo. Wakati unauzia Kenya Pipeline, unauzia foreigners kama Uganda, watafika mahali wao ndio wata control hata bei ya mafuta hapa Kenya.
Davis.
Tutafika mahali tutakuwa watumwa. Point number 2, Safaricom ni entity yenye iko na sensitive data ya Wakenya. Zile communication tunafanya, registration details zetu, tunaweka pesa zetu na M-Pesa na M-Shwari na KCB M-Pesa. Wakati unaanza kuleta ndani shareholders wa kutoka nje, tutaibiwa Kenya hii. Data yetu hatuna surety kama itakuwa safe kwa mikono ya watu ambao hatuwezi amini.
Natoka nje ama ni yake.
William Ruto sidhani kama ako na ajenda mzuri Kenya hii. Mandugu zangu, nawaambia tu, naomba tufungue macho, tufungue akili, tutume huyu mtu nyumbani mapema, tukomboe Kenya yetu.
Okay. Kwa majina mimi naitwa Gadson Ngure na mimi sitaki kufuata mambo ya hawa watu wenye wanapiga makelele hapa. Hawa ni vijana na wasikizagi mambo. Mimi nitaongea kama mzee. Hawasikiagi mambo mpaka ya Ruto mwenyewe. Sababu Ruto tangu mbele tukimweka kwa kiketi, Ruto alituambia tumpatie miaka 5. Alafu tukiona amefaulu tumuongezee ingine 5. Sasa tutampima, tutamfanyia mtihani dakika za mwisho mwisho, tuone Ruto umefanya nini? Ruto hujafanya nini? Sasa tukiona amefanya kazi mzuri tutamuongezea ikuwe two term. Mambo ya kusema two term, one term, hiyo hakuna hata kwa katiba yetu. Kwa katiba yetu inajua miaka 5. Tukishafanya miaka 5 tuone huyo mtu ameendelea vizuri na amefanya kazi mzuri, tunamuongezea. Tukiona hajafanya kazi mzuri, tunatafuta mwingine na tunamweka hapo na anaendelea na kazi na maisha iendelee mbele. Sisi hatutaki kujua one term ama two term. Hiyo sisi hatuelewi ni nini.
10 times
Tulijua hata Ruto mwenyewe alisimama akasema mnipe miaka 5 kwanza. Nikishafanya hii miaka 5 nione kweli nimemuone kweli kazi yenye nimefanya, mniongezee ingine 5.
Kwani amefanya
Sasa mtihani bado, hata yeye mwenyewe anasemaga tutaenda kwa mtihani bado. Sasa wakati ya mtihani tutampima tuone Ruto ulifanya nini, ulifanya nini, watoto wamesoma vizuri, hospitali ziko na dawa, vitu kama hizo.
Anafanyanga homework.
Tukiona kama hakuna, basi tunatafuta mwingine tunamweka pale. Tukiona kama amefaulu, basi tunaendelea na yeye, na yeye muda yake bado ako na wakati ya kufanya vizuri na mambo ya kuendelea anaweza endelea.
Anafanyanga
Sasa tumpatie ni nafasi yake amalize. Tukiona kama bado, basi sisi tutamtoa tuweke mwingine.
Bado national exam sio cuts.
Wakenya ni wengi.
Sasa sina mambo mengi, mimi nangojaga hiyo mambo ya Ruto.
Yes. Yes. Yes.
Ruto mwenyewe alisema tumpatie miaka 5.
Yes.
Na ndio hiyo tulimpatia. Sasa tungojee tuone kama ataachieve. Kama hataachieve basi tutatafuta mwingine. Wakenya ni wengi na wasomi ni wengi. Kenya hii ni ya watu wote, si ya mtu mmoja. Akiwa atafanya kazi mzuri tutamuongezea. Sina mambo mengine.
Asante sana. Asante sana mzee.
Watu wanaenda kuongea vizuri.
Haya. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mwenzangu amejieleza vizuri kwa ufasaha sana. William Ruto hakuna mtu anamtoa.
Kwa nini watu wanatoroka kamera huku? Yes.
Kabisa.
Ni ukweli.
Sisi, mimi sina shida na William Ruto.
Kamera iko huku inamulika huku.
Nina shida na ile kazi nilimpea afanye. Hiyo ndo nina shida na yeye. Na hata yeye anajua shida yenye niko naye si yeye binafsi. Kwa sababu kama ningekuwa na shida singempigia kura. Hawa wanapiga kelele wanasema, oh, William Ruto hakuna mwenye atakutoa, sijui nini, sijui nini. Wanakudanganya na two term, lakini waulize hata Raila huyo walimpigia. Mtu anasema hapa Waluya, Waluya tupotei. Waluya tumekosa kiongozi wa kutuelekeza kwa kikapu moja. Tumekuwa na Mudavadi, tumekuwa na Wetangula, ambapo hao ukiangalia Mudavadi ni tumbo yake amejipeleka pale. Barabara ya Mudete haina lami mpaka saa hii.
Wewe umeenda Mdeta hakuna lami.
Wacha uongo, wacha uongo, wewe umeenda
Hakuna lami, hakuna lami Vihiga.
Mwachege mtu anaongea na
Wewe umeongea unaenda kusumbua hapa wewe.
Kwenda kwa boma Mudavadi hakuna lami.
Wewe ni kiongozi unaenda kusumbua namna gani?
sasa nataka adanganye tukubali.
Ona wewe, acha mtu anaongea.
Ukienda kwa boma Mudavadi hakuna lami.
Kiongozi mzima.
Barabara kwenda kwa Mudavadi hakuna lami, hakuna. Sasa Mudavadi yeye ni prime minister, weka barabara ya kwenda kwako lami. Ndio tujue kwamba William Ruto anafanya kazi. Mimi William Ruto nilikupigania campaign 2022 hapa Uasin Gishu, na ukasema bottom up, ukaenda ukasema mama mboga, ukaenda ukasema maisha ya mwananchi wa kawaida itatoka chini iende juu. Sasa saa hii imetoka juu imeenda chini. Saa hii mafuta tunasikia hapa Kenya inaenda kupanda bei kwa sababu ya vita ya Iran, Israeli na USA. Na ungejipanga mapema hizo miaka tulikupea uongozi, hatima ya kwanza tulikupea uongozi miaka ya kwanza mbili ile ulikuwa unatembea kila siku kila nchi kila nchi kila nchi. Hiyo pesa ya capitation ingekuwa saa hii ina serve kwa pesa ya mafuta. Opiyo Wandayi anashinda akisema ati Kenya haiwezi kuwa na tatizo la mafuta. Opiyo Wandayi, nataka nikuulize kwa serikali ya William Ruto, unasema Kenya haiwezi pata shida ya mafuta. Una uhakika gani hapa Kenya tuna kisima ya mafuta yenye tunaweza kuvuta kila siku tuweze kurun mafuta yenye magari natumia kila siku? Hiyo ni uongo mtupu, unadanganya watu kutumiwa na William Ruto kuja kudanganya sisi ati mafuta inapatikana Kenya. Uongo mtupu. Kama mafuta Turkana ulianza kuchimba ukakula pesa, watu wakatoroka nayo. Sasa mnasema ati mafuta iko wapi? Mtuelezee iko wapi? Namba 2, mambo na SHA, William Ruto nakukumbusha tafadhali, mambo na SHA, mambo na SHA lini uliweka kwa hospitali, tueleze. Kama Aden Duale mwenyewe hata ajui afahamu pesa inaenda aje. 60 milioni inapotea. Leo nimeona kwa gazeti Harambee House. Harambee House ndio imekuwa chemba ya wakora kuiba pesa. Na hiyo ni penye ofisi ya rais iko. Sasa kama penye ofisi ya rais iko ndio penye pesa inapotea, na huku kwingine hizi sekta zingine za stima, hospitali, shule, education na vitu zingine, sio pesa inapotea sana. Tafadhali William Ruto, mimi nakwambia usipotimiza hiyo unaenda moja bila break. One term. One term. Na sisi mimi nasema ni mimi kwa sababu already William Ruto State House penye huko ni kura yangu iliingia.
Wewe tu.
Huyu mwenye anasema two term bado nabahatisha, bado nabahatisha.
10 seconds.
Mimi nataka tuseme hivi. Bunge tafadhali, mtu asikuje kudanganya hapa two term na first term yenye tumempea hatujaona kitu. Tumeona wakora. Wakina Opiyo Wandayi wakora. Wale wengine wote wameenda kwa William Ruto kukula kwa sababu wanaona watu wanakula. Hata hapa wanaimba two term kwa sababu koti moja anawapea pesa. Mimi nasema ukweli. Wao wanawapea pesa koti moja na mandago. Mimi William Ruto hakuna pesa utanipea, hata nikikutoa usinipee. Na hata ndio tu kunipea.
Mandugu zetu, tuache hii usingizi tunalala, tumefunikwa blanketi mzito na William Ruto, tulale usingizi, hiyo usingizi tutoke ndani. Budget ya Kenya kwa development tulikuwa na over 700 billion, about 750,000 billion ya development. Wakati unatuambia Western Kenya watapigia Ruto kura apate two term, tujiulize financial year 2025-2026 from the 750 billion for development, Ni pesa ngapi imeenda Western Kenya? Out of 750 billion, less than 5 billion shillings ndio imepelekwa Western Kenya. Hapa Uasin Gishu project moja ya hospitali it is worth 50 billion. Wewe unatuambia two term. Two term na nini? Sisi tutakuwa tunasaidia watu wengine kukua na tunabaki nyuma, tunaendelea kuimba mambo na two term. Sisi tunataka uongozi ambaye itadevelop kila mahali Kenya hii. Sisi hatutakuwa tunaachwa nyuma kimaendeleo, lakini wakati ya kura tunaambiwa ati tuko pamoja. Tukue pamoja. Ukijenga Uasin Gishu hospitali ya 50 billion, jenga Western ya 50 billion, hapo tutakubali tuko pamoja. Wakati unapeana Uasin Gishu City, basi peana pia Kakamega City, ndio tujue tuko pamoja. Hauwezi fanya development place moja, kwingine kumebaki nyuma. Ikifika wakati ya kura unatuambia tupige kura, tuko pamoja, two term. Mandugu zetu wa two term, tuachane na hiyo michezo tuko nayo. Tunataka tangible evidence ya kusema two term. Hatutasindikiza watu wapate maendeleo, maeneo yao idevelop. Sisi tumebaki nyuma, alafu unakuja kutuambia two term. Mimi nitasema one term siku zote mpaka nione sababu kubwa ile inaweza fanya nipigie William Ruto, but it is late. Sioni tumebakisha mwaka moja, sioni kitu Ruto atafanya Western Kenya sasa ni convince niseme ati mimi kama Mluhya naweza muunga mkono. It is too late. I cannot. It is one term. Okay.
Hi Speaker.